Uwanja wa Uhuru kesho saa 10 jioni ni Young Africans Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unakwenda kuchukua nafasi. Niko na Ditram Nchimbi na Yasini Mustafa ambao msimu uliopita walikuwa ni wachezaji wa Polisi. Hii ni tafsiri kwamba matokeo ambayo yalipatikana kwenye mchezo uliopita wa msimu uliopita wa Young Africans na Polisi tayari yako upande wetu. Tunakwenda kupata nini kwenye mchezo wa kesho? Ditram, nianzie upande wako wewe. Experience yako ikoje kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho? Pengine una wasiwasi wowote kwa sababu ulikuwa mchezaji wa Polisi?
Mi wasiwasi sina kwa sababu naamini kwa level ya timu yetu na maandalizi na yani kwa kila kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mechi, asilimia karibu 120 naamini tunashinda.
120% tunashinda.
120 au zaidi. Yani naamini tutashinda kabisa, yani asilimia zaidi ya 100.
Polisi ya sasa na ile ambayo ulikuwepo wewe msimu uliopita unaitizamaje?
Hii sio mbaya, lakini yani utofauti wakati hii na ile, mi naona kwamba ile ilikuwa na combination nzuri. Yani wachezaji tulikuwa tumezoeana muda mfupi afu tukawa tumezoeana sana. Ila hii mimi nahisi labda msimu ujao japokuwa nafanya vizuri, lakini ule upendo, kwa sababu si ilikuwa maisha ya nje sawa na uwanjani. Yani tulikuwa tunaishi nje kwa upendo, ndani. Kwa hiyo kulikuwa na maisha fulani hivi mpaka mkienda kwenye pitch nje mnaishi kwa upendo na nini. Kwa hiyo kwa mimi nahisi kwamba sidhani, sijui, lakini kwa upendo ule ambao tulikuwa tunaishi msimu uliopita, sidhani kama saizi upo ule ule.
Vizuri. Yasini Mustafa, unaiweka wapi Polisi ya msimu huu kwenye mchezo wa kesho?
Naam. Binafsi mimi naweza nikasema mechi itakuwa mechi kama kawaida kama mechi zingine, lakini binafsi sisi kama team na benchi la ufundi tumejiandaa kuweza kwenda kufanya vizuri, kwa sababu naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa wiki hii kuelekea mchezo wetu, tumefanya maandalizi mazuri, na kwa hiyo naamini kwa pamoja team kama team, kikubwa ambacho tumeandaa ni kufanya vizuri katika mchezo huu, ina maana kwa maana ya pointi 3, kwa sababu ukiangalia Polisi ni timu nzuri, lakini tofauti na msimu wetu ambao tulikuwa sisi, nadhani tulikuwa tumetengeneza combination ambayo ni nzuri kidogo. Kwa hiyo sisemi kwa sasa ni timu mbaya, lakini nadhani bado ni timu mpya, kwa hiyo wanahitaji kustruggle na wao kwenda kwa maana ya kutengeneza timu ili kuweza kuzoeana zaidi. Kwa hiyo nafikiri sisi kama timu tumejiandaa vizuri, naamini kwa katika mchezo huu tutaweza kupata pointi 3 muhimu.
Umeamka asubuhi pap, mtu anakuuliza swali, tofauti iko wapi Mustafa Yasini wa Polisi na Mustafa Yasini wa Yanga?
Mimi nadhani hata yeye mwenyewe anayeniuliza hilo atakuwa ameshaliona, kwa sababu Yasini wa Polisi na Yasini wa Yanga tofauti. Nimekuwa kimpira, lakini naamini pia hata jina langu pia limeweza kubadilika katika nchi. Naamini kutoka Polisi kuja Yanga ni stage kubwa. Kwa hiyo nafikiri Yasini wa Yanga na Polisi tofauti, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo nimeweza kubadilika kupitia Yanga. Yanga imeweza kubadilisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tofauti Yasini wa Polisi na Yanga, Yasini wa Yanga mkubwa.
Mchezo wa msimu uliopita ukiukumbuka, unakumbuka nini?
Ni mchezo ambao ulibadilisha maisha yangu muda. Mechi moja ikabadilisha kila kitu.
Kwa tafsiri gani?
Yaani kwamba ni mechi muhimu ambayo kwenye akili yangu haiwezi kufutika. Lakini pia kesho inakuwa mechi ni kama ile ile, uwanja ule ule, kwa hiyo inanipa tax kwamba lazima nifanye kitu fulani kipya kuikumbuka ile siku. Najua na deni, unajua na deni kubwa sana na kwa hiyo mimi naamini nikipata nafasi, mindset yangu tayari ishajiset kwamba uwanja ule ingekuwa uwanja tofauti kidogo, lakini uwanja ni ule ule, timu mbili tofauti. Nilicheza huku, kwa hiyo sasa hivi nipo huku. Kwa hiyo nishai switch akili yangu kwamba lazima kuna kitu fulani cha ziada nikifanye.
Matokeo unakumbuka ya mechi ya msimu uliopita yalikuwaje?
Ya, nakumbuka matokeo yalikuwa ni 3-3.
Upande wa Polisi naye funga magoli.
Upande wa Polisi alifunga Ditram, alifunga goli 3 kwa Yanga.
Ngoja ngoja hapo hapo kwenye goli tatu. Goli tatu za Polisi unazo wewe sasa. Kwa hiyo umesema una deni, maana yake kesho unatakiwa ukaziweke sasa upande mwingine. Uko tayari?
Mimi niko tayari kwa sababu nishakwambia ujue mindset yangu nishai switch kwamba hii mechi ina historia yangu fulani kwenye maisha yangu, kwa sababu ilivyotokea nimeweka tatu ile mechi ya msimu uliopita, kuna vitu vingi vilikuwa vimebadilika.
Pia inajirudia tena ile ile uwanja ule ule, lakini niko, kwa hiyo lazima nifanye kitu fulani tofauti.
Sawa. Young Africans na Polisi kesho kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 jioni. Mashabiki wa Young Africans Sports Club nawaalika kwa wingi kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Kama ambavyo wote tunafahamu kwamba msimu huu tuna jambo letu na lazima likamilike kwa namna yoyote ile. Point tatu muhimu kwenye mchezo wa kesho zitatuongeza, zitatupeleka kwenye nafasi nyingine au zitatuongezea kitu kwenye msimamo wa ligi. Popote pale ulipo, hakikisha unapata tiketi yako mapema, unalipia kadi yako mapema. Kiingilio ni shilingi 15,000 kwa VIP, VIP B ni 10,000 na 5,000. Tiketi pia zinapatikana makao makuu ya Young Africans Sports Club Jangwani, Kariakoo. Kwa niaba ya wadhamini wetu SportPesa, lakini pia GSM, ni kuache na hizi dakika 6 za ana kwa ana na Ditram Nchimbi. Na
Yasin Mustafa.
kabla tujaondoka, pengine chochote cha kusema.
Mimi nafikiri kwa kikubwa ambacho tunasema sisi kwa
Wewe una wasiwasi, ngoja anze huyu. Una wasiwasi, umechelewa kumaliza.
Mi niseme tu kwamba daima mbele, nyuma mwiko.
daima mbele nyuma mwiko.
Hilo ndo lilobakia.